Kumbuka Yesu aliwahi kumuuliza, wakasema hivi kwamba tuambie, je, wewe ndiye Kristo? Lakini Yesu akawaambia, hata nikiwaambieni hamtaamini na hamtosadiki. Safari ya maisha hapa duniani, inawezekana hata Mungu akwambie ni nini kinachoendelea hapa duniani au anachokifanya, huenda hautoamini. Kuna safari ya maisha, usipoanza kuweka uaminifu na kumwamini Mungu hata bila kuona, ndugu yangu, maisha yako hayatopata yale matokeo unayoyahitaji. Mimi siweki tumaini langu kwa fedha, kwa taifa langu au kwa kitu chochote hapa duniani, bali tumaini langu na imani yangu lazima niweke kwa Kristo, kwa sababu kila kitu hata kikifeli, hata nikishindwa kupata chakula, hata nikikosa mwelekeo hapa duniani, hata nikichukiwa na kila mtu, hata nikikataliwa na kila mtu, hata nikionewa na kila mtu, hata nikiibiwa na kila mtu, hata nikionekana mimi sifai na kila mtu, lakini naamini Yesu Kristo atanisitahisha. Leo nataka nikuulize wewe, imani yako umeiweka katika nani? Njia za maisha yako umezikabidhi nani? Matatizo yako umeyakabidhi nani? Watu wengi hapa duniani, safari za maisha yao, matatizo yao, njia za maisha yao wameziweka kwa wanadamu. Lakini nataka nikuulize, je, mwanadamu atakupeleka mbinguni? Mwanadamu atakufanyia nini ambacho wewe utajua kwamba Yesu hakika huyo amenifanyia kitu? Usipojifunza leo kumwamini Kristo Yesu na kuweka maisha yako na kumtegemea kwa 100%, ndugu yangu, maisha yako yataishia njia panda. Leo anza kubadilisha system ya maisha yako, anza kubadilisha njia ya maisha yako, anza kubadilisha mwelekeo wa maisha yako, anza kubadilisha system ya kutengeneza wewe na Mungu wako, na hapo ndipo utakuja kutojuta hata kama watu wote na dunia nzima iondoke kwenye maisha yako. Naitwa Apostle Johaness John. Jifunze mbinu mpya za kumwamini Kristo ili maisha yako yasiwe na changamoto hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.